Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Amma ba'd, katika msururu wa kitabu chetu tunachokisoma hapa, kitabu cha al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi, Al-Adab al-Mufrad lil-Imam al-Bukhari. Leo tupo katika mlango wa 63. Mlango huu al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi ameuita babu khairul jiran, mlango wa kumtendea wema jirani. Kwa kuwa Uislamu umehimiza pakubwa mno kumtendea wema jirani kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Imam al-Bukhari anakili katika kitabu hiki hadithi ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Abdullah bin Amr bin al-As an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khairul ashabi inda Allahi ta'ala khairuhum li sahibihi. Khairul ashabi, ubora wa marafiki. Khairul ashabi inda Allah, ubora wa urafiki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni khairuhum li sahibihi, ni yule rafiki bora kwa rafiki yake. Kwa hiyo ukitaka kuwa rafiki bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba wewe kwanza uwe na urafiki bora kwa rafiki yako. Mwanadamu katika maisha anaoishi, la yastaghni anil ashab, hajitoshelezi kuishi peke yake pasina kuwa na marafiki. Sasa wakati utakapokuwa na rafiki au marafiki, yatakikana wewe uwe ni rafiki bora kwa rafiki yako, ndio na wewe uwe ni bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe rafiki bora vipi kwa rafiki yako? Ai aktharuhum thawaban wa ajran inda Allah, wewe utakuwa na thawabu nyingi na ujira mwingi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni rafiki bora kwa mwenzako, wewe watanguliza wema, watanguliza ihsan, watanguliza kila aina ya uzuri kwa rafiki yako, wewe wautanguliza wewe, hungoji yeye akufanyie wewe, bali wewe watangulia katika wema. Ikiwa ni katika kupeana, wewe ndo unaanza mbele. Ikiwa ni katika kusaidia, wewe uko mbele, wamshinda yani rafiki yako katika wema anavyokufanyia, basi wewe ongeza bidii, wamfanyia wema zaidi. Sasa huu ndio khairul ashabi anaupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni khairukum khairuhum li sahibihi, ni yule ambaye atakuwa ni mtanguliaji wa kumtendea rafiki yake wema mno. Kwa hivyo utakuwa wewe wapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaweza kuwa nyote ni marafiki na nyote Mwenyezi Mungu akawapenda kwa kuwa ni marafiki, mapendana kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa nyinyi wawili hayawezi kuwa sawa, lazima iko tofauti, kwa sababu mmoja wenu anamtendea wema zaidi mwenzake, mmoja wenu ana inswafi zaidi na mwenzake, mmoja wenu anamkirimu zaidi mwenzake. Kwa hivyo huwa unatangulia katika ule urafiki kumtendea mwenzako wema zaidi, na raf'ul kurabi, kumuondeshea matatizo na majanga, iwe wewe uko mstari wa mbele zaidi, basi pale utakuwa wewe ni khairu al-ashabi inda Allahi subhanahu wa ta'ala.
Kisha Bwana Mtume akaendelea akasema, wa khairul jiran, na ubora jirani aliyokuwa bora inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairuhum lijarihi, ni yule ambaye atakuwa anatanguliza kila aina ya wema zaidi kwa mwenzake kuliko jirani yake, jirani mwenzake. Yaani wewe uwe unafanya wema kwa kumtangulia jirani yako. Kwa mfano, katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja aliuliza, man minkum, ni nani katika nyinyi at'ama miskina, nani katika nyinyi amemlisha maskini? Sayyidina Abubakar akainua mkono akasema mimi. Mtume akauliza tena swali la pili, man minkum ada maridan, nani katika nyinyi hapa amemtembelea mgonjwa? Ikawa iko iko, Sayyidina Abubakar akainua mkono akasema mimi. Akauliza tena, man minkum tabi'a aljanaza, nani katika nyinyi leo ameenda kuzika? Sayyidina Abubakar akainua mkono akasema mimi. Sasa kwa daraja hizi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna muumini atakuwa akiyafanya haya isipokuwa hakuna kitakachomzuilia isipokuwa ni kuingia wapi? Kuingia peponi. Sasa Sayyidina Abubakar aliwatangulia maswahaba kwa kuwa yeye kila wema ukiulizwa yeye alikuwa uko mbele. Sasa naona wewe ukiwa rafiki na mwenzako, kila aina ya uzuri na wema juu ya rafiki yako wewe uko mbele unatangulia kumfanyia, ndio utakuwa ni khairu li ashabi inda Allah. Na pia kwa ujirani hivyo hivyo, kila aina ya uzuri wewe unatangulia kumtendea jirani yako, ndio utakuwa khairul jirani inda Allah, ubora wa jirani mbele ya Mwenyezi Mungu. Khairuhum lijarihi, ni yule ambaye atakuwa ni bora kwa jirani yake. Hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuelezea umuhimu wa ujirani. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ujirani ni katika happiness. Ujirani ni happiness. Mtu kuwa na ujirani ni saada, ni kuwa na raha na kuwa na utulivu ukiwa na jirani mwema. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min saadati almar'i, tokamana na happiness, mtu kuwa amepata furaha na amekuwa makini katika mambo yake ya kidunia. Asema almaskanul wasi', kwanza mtu ni kupata nyumba ambao nyumba iko na nafasi yamtosha yeye na familia yake, hata akipata wageni hana shida, rumu za tosheleza, sitting room kubwa yatosheleza. Yani almaskanul wasi', nyumba ya kumtosheleza yeye katika kuishi kwake na familia yake. Na kila nyumba ikiwa na nafasi ni bora, hata kihealthy madaktari, kuliko nyumba ambayo imekuwa haina madirisha, milango yake haingii upepo. Lakini ukiwa na nyumba madirisha yako vizuri, milango iko vizuri, kila rumu ziko vizuri, sio nyumba nkichocho, watu watano sita wote wala kwa rumu moja. Ukiwa una uwezo wa kujijengea nyumba kila mtu akapata rumu yake, basi ni sawa. Uislamu haujakataza, bal minal ulama wamejadili masala haya. Hata mtu akiweza kuweka sehemu ya meeting ya conference ni hapa, sehemu ya kula ni hapa. Mtu akiweza kujenga nyumba yake aweke sehemu ya riadhiyat ya mitezo, akaweka kijimu chake pale, akaweka kiwanja chake pale cha kukimbia na kufanya mazoezi, la haraj, hakuna makosa katika Uislamu. Albaitul wasi', hakuna kipimo. Ulama wanasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au Uislamu umetupimia ya baitul wasi' ni namna gani, illa ma yaqtadhi al-israf manhiyu, ila kitu ambacho kwamba kitapelekea kwa kuwa ni israfu, haya sasa basi imekatazwa. Ukiweza kwenye nyumba yako baitul wasi' kujenga ka swimming pool chako na familia yako, weka swimming pool yako, hakuna makosa, yote inaingia katika albaitul alwasi'. Eka swimming pool yako.
Lakini sio israfu ya mambo kutupa mipaka. Wewe waishi wewe na mke wako tu ndani ya nyumba, jumba la rumu 10, sijui kuna hiki kuna na kile kuna na kile. Uislamu umekuwekea limit ya kiasi ya kwamba inakutosheleza wewe na familia yako. Israfu haitakiwi katika Uislamu. Katika mavazi Uislamu umekataza israfu. Katika kula Uislamu umekataza israfu. Katika kukaa, kuishi, katika kila hali, mpaka katika ibada, wakati unatawadha yale maji ya kutawadha pia imekatazwa nini? Israfu. Na israfu yajulikana kwa kuwa hapa huyu mtu amepondokea kwenye israfu, mtu amepondokea kwenye nini? Kwenye israfu. Lakini ikiwa mtu atajenga kwa namna ile Mwenyezi Mungu amemjalia kipando, anunue kipando cha watu hupanda vipando vya bei ghali, nao Mwenyezi Mungu ankuruzuku, unao uwezo wa kununua, nunua kipando kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ankuruzuku kununua. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika mina saada ya kwanza ni almaskanul wasi', mahali palipokuwa na nafasi, mtu aishi mahali pazuri. Pili ni aljaru salih, kuwa na jirani mwema ni katika mina saada, au na makero. So una jirani usiku kucha hulali, yeye usiku kwake ni mtana na mtana kwake ndio nini? Ndio usiku. Ulia ngoma tu mpaka asubuhi, dirisha lake na dirisha lako hapo, namna unaomwambia hakuelewi. Jirani wa kusaga, jirani wa kuvuta, jirani wa makelele, haelewani na watoto wake, haelewani na mke wake. Wewe nyumbani kwako watamani kufumba usiku, usiku kuchaa, hulia mdundo tu mpaka asubuhi. Mvishindo gani mpaka mupelekane kwa machifu, mushtakiane kwa chifu, haitoshi mwende mapolisi. Vishindo. Ujirani huyu ni makero. Una kazi zako atakwenda kufanya asubuhi, kichwa cha kuuma kwa sababu usiku hukulala. Una saada gani hapo wewe? Una usiku badala ya kwenda kwenye kazi zako uenda kwa machifu na mahasira, mabarua, jirani hajali, basi huwa huna raha ya kuishi. Watu wengine huhama paka mtaa, watu wengine huuza paka property yao kwamba hii mahali bana hakuna watu wanaosuilia hapa kuishi na wao, au property kuwa hapa mimi hata kuja kwangu ni dangerous hapa, kwa sababu hawa watu walioko hapa si majirani wazuri. Majirani usiku nzima hulia videbe taka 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 taka, wachawi. Hakuna ya kusikizana. Ukishtuka mpaka amekuingilia, ukishtuka waona kivuli cha kupita. Huna furaha katika maisha kama yale ya ujirani kama ule. Pengine waweza kuwa hata we huishi katika mtaa kama ule, lakini nyumba yako umejenga nyumba mzuri, wataka upangishe upate rent, lakini hawa waliokuzunguka majirani wako tatizo na shida, ikabidi hata property kama ile ufanyeje wewe? Uona sina haja kuishi hapa, kwa sababu ni dhiki zile ulizonazo, huna saada, huna furaha. Lakini ukapata mtaa majirani wazuri, mwasaidiana, mwajuliana, mwasikizana, mwaheshimiana, mwakirimiana, basi utaona ile ni saada kubwa sana katika hali namna ile utakaoishi na majirani kale. Kwa hiyo Mtume anasema hili ni katika happiness ya mtu kuishi katika maisha kama haya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kitu cha tatu, wal markabul hani, na kipando kizuri, kipando kitakaokuwa kama ni mnyama, awe ni mnyama mzuri mwenye afya yake mzuri, mwenye kwenda mbio, mwenye kusikiza. Ukimwambia tulia, anasimama. Ukimwambia ham ham ham, ndo anakwenda. Wale wenye lugha za wanyama wajua. Wakati huo Mtume akizungumza alikuwa azungumzia wanyama, kwa sababu ndo alikuwa zipando wakati huo. Hakuna ndege wala helicopter wala V8, hakuna wakati huo. Hapo kwa zungumziwa aina ya ngamia, kwa zungumziwa aina ya farasi, kwa zungumziwa aina ya mbagaa, wale wanyama waliokuwa. Na Mtume alikuwa na wanyama wake wazuri, alikuwa na ngamia wake. Mtume sallam akimwita Al-Qaswa, ngamia akimwita Al-Qaswa jina lake. Huyu ngamia alikuwa akimsikia Mtume amekuja, ama akimuona, ama Mtume alipo akifuata harufu akimtafuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akimuita, alikuwa haongezi step zaidi ya kwenda ile hatua aliyoitwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakiwafuga wale wanyama kama hivi tunavyoona.
Sasa hivi kuna mudaribuna wanaowafundisha wale wanyama, majibwa, paka, farasi. Utaona mtu ameingia katika holi au katika ukumbi na farasi wake, ateza na farasi, ayumba yumba na ule farasi kwa namna vile alivyomfundisha. Kwa hivyo hawa watu walikuwa wakiwafuga wanyama kuanzia wakati huo, na walikuwa wakielewa zile lugha za wanyama. Kama katika kiswa moja katika visa vilivyopokewa katika matabiina, kuna mmoja alikuwa na ngamia wake. Sasa ule ngamia akafanya kitendo kibaya cha kumtukiza ule bwana. Alipokuwa amefanya kile kitendo cha kumtukiza ule bwana, ule bwana akamwadhibu ngamia. Na ngamia ni mnyama hatari sana akikasirika. Wanaojua sifat al-ibli, ndio Mwenyezi Mungu akituambia afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Ngamia ana wivu, umfanyishe kitendo ana chuki ngamia, na ngamia ana upendo, na ngamia ana really love, yani mapenzi ya kweli. Ukimwonyesha mapenzi utashangaa ngamia aweza kulia shekh, wakati ikiwa wewe umepatikana na huzuni, na ngamia naye kahisi huyu bwana wangu amepatikana na huzuni, na yeye akalia. Ngamia ni mnyama na miujiza. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Na ngamia aweza kufa kwa huzuni zilizokupata wewe. Huyu bwana ngamia huyu alipokuwa amefanya kitendo cha makosa, akampiga ngamia, akampiga piga ngamia sana. Yule ngamia akaumia sana moyo wake. Akawa kuna mgeni wake mmoja amekuja kumtembelea usiku, kuja kula chakula na yeye. Alipokuja yule ngamia akaa kando kule, yuasikitika na huzuni, hapepesi mato, yuamwangalia ule bwana aliyompiga tu, ambaye ndiye mwenye ngamia. Yule mgeni aliyokuja pale ajua lugha za wanyama, akija pale akawa akala, lakini akamwangalia yule ngamia ana huzuni sana, na haangalii kwengine isipokuwa muangalia yule bwana aliyompiga tu. Huyo aliyokuja mgeni akamwambia, ndugu yangu, ule ngamia ana hasira, ana na huzuni, umemfanya nini leo? Akamwambia yule ngamia amefanya kadha na mimi nikamtia adabu. Akamwambia basi hadhari, hadhari sana, huyu aweza kureact akalipiza kisasi. Asahau ngamia. Mfano ngamia, kwanza katika tabia za ngamia unaambiwa hawezekani ngamia dume akampanda ngamia aliokuwa ni mtoto wake, hapandi. Na ukafanya makosa ukampatia akampanda, basi shekhe ujue ni vita vikubwa sana we na yeye, hapandi. Yaani wana tabia zao tofauti. Sasa huyu bwana alikuwa kawaida yake hulala karibu na kizizi cha wale ngamia. Siku hiyo alipoambiwa hivyo akaona kweli, acha nichukue hadhari. Akachukua mto akatandika, akaweka paka kichwa, akajifinika, akaona kama ni mtu amelala. Kisha yeye akapanda juu ya sakafu ya ile nyumba akawa ketizee uangalia. Basi yule ngamia akifika usiku wa masiku alitoka kwa hasira, akaenda akajirusha alipolala yule mtu, kutaka kurevenge, kummaliza. Akajipiga akajipiga, yule bwana amelala juu, akasikia vishindo kuku kuku kuku, akiinua akiangalia ni yule ngamia apija pale sehemu alipokuwa akilala yeye. Na ngamia apija ajua akiwa amelala nani, alipiza kisasi. Mwida ngamia akiinua mato juu, akamuona bwana mwenyewe yuko pale. Basi yule ngamia alianguka pale pale. Nasemekana atiba wakataka kujua huyu ngamia kilichomuua ni nini. Akapasuliwa ngamia, akiangaliwa moyo wake ulivyofura mpaka umepasuka kwa hasira. Moyo umefura kwa hasira mpaka ufanyaje? Umepasuka. Na hii ni ibra, ikiwa mnyama aina hii ngamia aweza kujaza hasira mpaka moyo wake ukapasuka akafa, haya mwanadamu. Ndipo pale mtu anapopata na hasira ama mshtuko ama huzuni akapata maradhi mbalimbali kwa sababu ya moyo ule. Au pale mtu anapopata na mshtuko akaanguka pale pale akafanyaje? Akafa. Ile shock imepiga mahali ambapo kwamba imezidi uzito. Kwa hivyo yule ngamia alipokuwa amepiga pale akijua mimi nisha revenge, nishalipiza, akiinua macho akamuona yule bwana juu ya sakafu, akaona do, mimi sikufaulu. Basi akapasuka moyo wake pale pale kwa zile hasira. Kwa hiyo tujaribuni kutungana katika wakati wa Kutiana huzni na hasira. Hii mioyo ina limit katika kubeba zile hasira. Kwa hivyo walmarkabul hani, katika miongoni mwa saada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ni kuwa na kipando kizuri na kuwa na jirani mwema na kuwa na almaskanul wasi', mahali palipo na nafasi mzuri. Jirani ni mtu muhimu sana, ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua haswa akijilinda na Mwenyezi Mungu na majirani waovu, akisema Allahumma inni a'udhu bika min jari sui, e Mola, najilinda mimi nisipate majirani ya gani waovu, ni mkero na ni mitihani. Na Mwenyezi Mungu atulinde sote tuwe wema kwa majirani wenzetu, na atulinde sote tusipate majirani waovu. Wakati umeisha. Aqulu qawli hadha waja'alani Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah taala, wiki itakayokuja itakuwa ni wiki ya mwisho ya Malamtana. Hatuna tena Alhamis nyingine ya Malamtana isipokuwa Alhamisi itakayokuja ya tarehe 12. Tarehe 12, tarehe 18 itakuwa ni mwezi wa Ramadhani. Tutarajia hivyo inshallah. Kwa hivyo Alhamisi itakayokuja ya tarehe 12 itakuwa ni siku ya kufunga jalsa yetu. Na mwaka jana